Mfumuko wa bei wa Zanzibar ni kipimo kinachotumika kupima mabadiliko ya bidhaa na huduma mbalimbali zinazokusanywa katika masoko ya mji wa Zanzibar. Mfumuko wa bei kwa kipindi cha miezi 12 hadi kufikia mwezi wa Juni 2025 umepungua na kufikia asilimia 4.09 kutoka asilimia 4.16 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Mei 2025. Kundi la chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi wa Juni 2025 limeongezeka na kufikia asilimia 4.97 ikilinganishwa na asilimia 4.52 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Mei 2025. Kwa ujumla, faharisi za bei zimeongezeka na kufikia 116.65 kwa mwezi wa Juni 2025 ikilinganishwa na 112.07 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Juni 2024. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia mwezi wa Juni 2025 umeongezeka na kufikia asilimia 4.38 ikilinganishwa na asilimia 3.91 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Mei 2025. Faharisi za bei za bidhaa za chakula kwa mwaka kwa mwezi wa Juni 2025 zimeongezeka na kufikia 127.23 kutoka 121.90 iliyorekodiwa katika mwezi wa Mei 2025. Mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula kwa mwaka umeshuka na kufikia asilimia 3.87 kwa mwezi wa Juni 2025 ikilinganishwa na asilimia 4.35 iliyorekodiwa katika mwezi wa Mei 2025. Faharisi za bei za bidhaa zisizo za chakula nazo zimeongezeka na kufikia asilimia 109.44 kwa mwezi wa Juni 2025 ikilinganishwa na 105.39 iliyorekodiwa katika mwezi wa Mei 2024. Bidhaa zilizopelekea kushuka kwa mfumuko wa bei wa mwaka na mwaka ni pamoja na mchele wa Mapembe umeshuka kwa asilimia 11.47, mchele wa Mbeya umeshuka kwa asilimia 8.72, mchele wa Basmati umeshuka kwa asilimia 1.16, mchele wa Jasmine umeshuka kwa asilimia 8.84, unga wa ngano umeshuka kwa asilimia 1.03 na unga wa sembe umeshuka kwa asilimia 6.67. Pia bidhaa za samaki zimeshuka kwa asilimia 11.90, ndizi za mkono moja zimeshuka kwa asilimia 6.43, sukari nyekundu imeshuka kwa asilimia 16.72, sukari nyeupe imeshuka kwa asilimia 16.50, mafuta ya taa yameshuka kwa asilimia 1.56 pamoja na mafuta ya petroli yameshuka kwa asilimia 5.24.
Taasisi ya Tume ya Ushindani Halali wa Biashara iko active katika kufuatilia haya maswala na kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafata bei elekezi ambazo zilizopangwa na serikali, na kama ikiwa mfanyabiashara hakufata bei elekezi ambazo zilizopangwa na serikali, kuna hatua ambayo anachukuliwa kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Ushindani Halali wa Biashara ya mwaka 2018 kifungu 72.
Kwa bidhaa ya dizeli ilikuwa 3191 mwezi wa tano, mwezi wa sita ikawa 3162, ni punguzo la shilingi 99, shilingi 29 sawa na asilimia 0.91. Mafuta ya taa yalikuwa 3200 mwezi wa tano, mwezi wa sita yakawa 3150, ni punguzo la shilingi 50 sawa na asilimia 1.56. Kwa upande wa mafuta ya ndege yalikuwa ni 2537 kwa mwezi wa tano, yakawa 2521 kwa mwezi wa sita, ni upungufu wa shilingi 16 sawa na upungufu wa 0.63.